Mungu wangu, na wala sikustahili kuitwa mwana.
Hajaniambia.
Ah, nilikuwa nataka ikuwe surprise, ma'am.
Guy.
Nilikuwa nataka ikuwe surprise tu.
Enyewe.
Ilikuwa tu surprise.
Karibuni sana.
Okay.
Karibuni sana. Tuko tu hapa.
Okay.
Tunamshukuru Mungu hapa tu.
Amen.
Kai.
Amen. Amen.
Aki una
Habari ka JD?
Eh, analala.
Tuambie shida iko wapi? I can remember your husband used to say that. Shida iko wapi?
Akiingia kama hapa akuta vile nakana. Takebewa sasa hii ni boma, hii ni nini? Lakini nashukuru Mungu watu familia yetu kwa sababu nikiwa hapa tu niko sawa. Angalau maisha iko hivyo.
Yes.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu niliacha mingi, si ndio?
Yes. Yes, my True K family, thank you so much for everything you guys have been doing for this wonderful and beautiful channel. Hey man, si tunashukuru bana. Tumekuwa na a lot of challenges, but deep, deep down we are still grateful and thankful to our Lord Jesus Christ for everything manze. Yes. Leo manze na feel nianze differently kwa sababu God has made me do something and God ametufanya sisi wote tufanye something. So ningependa tu unipatie just a 1 minute, niseme thank you to Lord, okay? Wacha tufunge macho tuombe ama namna gani? Asante Bwana kwa siku njema ambayo umetubariki ya leo. Tunakushukuru maana since tuanze pale ambapo tulianza kitambo tulipitia challenges nyingi sana, lakini kufikia mahala ambapo tumefika tunaona mkono wako Bwana. Tunakushukuru na tunakuheshimu. Ewe usifiwe milele na milele na daima. Katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen.
Amen.
Wow, that's cool guys, eh? Nafikiri next time tutaambia cameraman afunge macho, lakini sijui nani atarecord. But napenda vile amenipatia support hapo nyuma. Amen. Yeah, so ukiona kwenye niko, mi tuko hapa, tunaenda ku visit mom na Linda mahali penye wanakaa, na kwa sababu you guys did something for them, we just decided to go and see, make you know how they are living. I know there is a lot of problem, ama a lot of issues security wise, eh? And that's the reason as to why sija rekodia nje, ninarekodia tu hapo na hapo ndani, nyumba iko hapa hapa, so sijaingia, sijabisha, nimekuja na wasee, kuna vitu tulikuwa nazo, kuna 1 2 3 nitawaelezea baadaye, but for now let's enter, see how they are living, mom and daughter. I saw a comment, some comments down there, they said they already look alike, so it's already family. Si ni kweli? Namna that. So hapo ukiona nimebeba kitu inaitwa Uji Power. Kwa wale wanaume wanashindwa na mabibi, wale wanashindwa kabisa. Ijafunguliwa guys, eh? Sije kusema nilikuwa nakunywa nikambakishia. Kama unashindwa na bibi yako, hapa kuna Uji Power. Ina boost your nini, ina boost your nani. So nani na nini wakinani, okay, tunawachana na hiyo. So anyway guys, I respect, I have a very big people who do watch me, so don't take me for granted. But this one, my mom, my, not my mom, my sis Linda anapenda sana, anapenda sana hii uji. So nikapitia hapo na my guys hapo, tukapiga yetu, tukasema lazima tumletee mama, apendi hii. So ningemletea lakini yeye hapendi. Nikasema ni sawa, lakini nikakosa kitu kingine ya kumletea. Wacha tuende tukanini, hiyo mambo ingine si tutafanya baadaye. Come, come my camera guy. I hope wako area. To hope tu asikosekane. But I think hizi ni viatu za mama.
Yes.
Hello.
Hello.
Yes. Tuingie? Oh.
Wow, director.
Hey.
Karibuni.
Ni aje?
Poa.
Shika hii kwanza.
Ai, asante. Hata nilikuwa nimeshinda venye nini. Wa, director asante wa.
Nikuweke hii kwanza. Mambo?
Wow, poa.
Uko aje?
Niko poa na nyinyi?
Umeamka poa?
Nimeamka poa.
Kai, Asante kwa uji.
Mama.
Sasa kwani tulikuwa mkuja na sijui.
Tuko hapa tunakuja.
Hey, na ni tamu.
Guy.
Ni tamu sana.
Ni tamu? Ndio hiyo.
Eh, kalia hiyo.
Nikalie hii.
Na usiangalie usiangalie.
Oh, hii inaangushanga mtu.
Kalia hiyo.
Ni utaweza kuslide.
Okay.
Hey, asante kwa uji yaki.
Guy.
Nilikuwa njaa.
Hadi ulikuwa njaa kwenda huko.
Nilikuwa njaa sana.
Sasa tuweke hivi.
Sasa tena umesukuma curtain.
Mwenye tu nilikunywa chai.
Unataka watu waone.
Nataka huyu aonekane mama.
Oh.
Wewe namna gani ukoje?
Niko salama.
Asante kwa uji.
Wewe kwenda. Nashukuru sana.
Kwani umeleta uji ya mtu mmoja?
Hey.
Mama, tupendi uji power. Ama unataka kuboost?
Na mimi unanipea ni boost nini?
Sio unaniambia, mama, si anashindanga akisema anapenda hivi.
Eh.
Anashindanga tu akiko nataka uji power sijui nini.
Eh, na hii uji. Sasa hii ndio lunch yangu leo.
Aki Ngai, karibuni sana aki Ngai. Aki wewe.
Asante sana. Tumewatembelea huku kwa sababu huyu alitualika, alikuwa amesema tuwatembelee leo.
Aki. Na hajaniambia aki Magi.
Ah, nilikuwa nataka ikuwe surprise, ma'am.
Ngai.
Nilikuwa nataka ikuwe surprise tu.
Enyewe karibuni sana.
Ilikuwa tu surprise.
Okay.
Karibuni sana. Tuko tu hapa.
Okay.
Tunamshukuru Mungu hapa tu. Kai.
Amen, amen, amen. Akali ka JD.
Aki unaona.
Eh, analala.
Kamera, kamelala.
Kamelala? Aha. Ni sawa sawa. So sisi tunashukuru pia. Tumekuja kuwatembelea tuseme hi. Hebu salimia watu waambie namna gani na wewe pia salimia watu. Nani anataka kuanza?
We.
Mama anze.
Bwana asifiwe.
Yes.
Amen.
Amen.
Namsalimia nyote. Hamjambo.
Hatujambo.
Sisi tuko salama, tuko hapa. Tunashukuru Mungu hapa. Tuko na Magi hapa na mtoto wake, tunaendelea kumshukuru Mungu, tukisifu tukisema Mungu ni mwema.
Amen.
Lakini je, sikujua unaenda mpaka unaonyeshana kule Ngai je, hata utaniua siku moja.
Hapana, mimi sijaoneshana kitu babu. Sijaoneshana.
Kai.
Ni ile tu tumeamua kutembea na tukasema ni vizuri kwa sababu alitualika. Hebu acha tuambie ni kwa nini alitualika na asalimie watu.
Hello guys, hope mko poa. Kwanza acha nishukuru kwa hii uji. Hii uji ni tamu. Si tuliamka poa, tumeshinda poa. Tulikuwa tunaongea na mom 1 2 1 2. Nilialika akina director hapa angalau waone furaha yenye niko nayo na mom. Ingawaje tuko na kidogo lakini niko na furaha na mom. Sasa alikuwa ananipatia mawaidha mbili tatu kuhusiana na hii maisha na najisikia niko vizuri juu tu ya hiyo mawaidha. So the reason yenye nimealika kina director hapa bila mom kujua, mama anaonekana ako na wasiwasi mingi.
Mpaka una set mama.
Sasa nilitaka director akuje tu kama surprise ndio wakuje wampate hali yenye yako.
Guy.
Angalau muone kweli huyu Linda anasema mama ako na wasiwasi wasiwasi ni nini, tuone kama ni kweli ana fake hiyo furaha ama nini. So director, hii ndio sababu yenye nimekuita hapa, ukuje ushuhudie mwenyewe, usiseme Linda anaweka A to Z ama nini.
Okay.
So nilikuita hapa unisaidie kuona, pengine mi naona vibaya.
Okay.
Sasa nikuja, si umekuja kama ajui.
Yeah.
Si umepata hali yenye yako. Ako tu hivi. Wakati mwingine unaona hii Biblia itoke karibu. Ako hivi na hii Biblia aniangalie, saa zingine ajishike hivi. Sasa nashangaa. Mama kona tu wasiwasi.
Mama, tuambie shida iko wapi? I can remember your husband used to say that. Shida iko wapi?
Akiingia kama hapa akuta vile nakana, takemewa sasa, hii ni boma, hii ni nini?
Ai.
Lakini nashukuru Mungu watu familia yetu kwa sababu nikiwa hapa tu niko sawa.
Yes.
Angalau maisha iko hivyo, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu niliacha mingi, si ndio?
Yes. Yes.
Na nasikia amani ndio kitu ya furaha, ndio kitu ya maana.
Yes.
Na nikiwa hapa na mrembo naye akanijoin kwa hii hali. Sasa unaona wasichana vile wako wabaya, unaona vile amekimbia kuitana. Na mimi nimekaa hivi.
Mama, sijaitana kwa ubaya. Unajua wakati mwingine director, mama anaweza kuwa na kitu anafaa kuambia mtu mzima na pengine anaweza ogopa mimi kuniambia.
Ayo.
Sasa unaona tu wasiwasi kila wakati wasiwasi. Yaani ako na ukimwangalia anakaa mtu hayuko comfortable.
Ayo comfort.
Mbona na hii Biblia kidogo amesoma kavasa ameweka chini. Ajishike hivi, arudi hivi. Linda, hebu kuja, mtoto ako aje? Hivyo tu ndivyo mama anashinda. Yaani wasiwasi tu.
Wai, wai, wai. Mama. Tunashare shida tu, usijali.
Mmefanya ni sweat.
Kwanza kitu cha kwanza mimi Kushukuru mom kwa sababu you have a golden heart. Accepting someone with a kid together, unajua ingekuwa ni yeye peke yake unaweza mtuma nini. Sasa saa ingine najua maybe privacy yako na nini, lakini kwa sababu nyingi ambazo hatuwezi kaelezea, tunashukuru. Wacha niseme tunashukuru. Yes. Linda.
Hey, karibuni sana Linda, chai.
Yes.
Director amekuja chai. Linda, si upatiane chai kidogo.
Yes. Nawapea.
At least.
Kuna chai?
Karibuni sana. Tulikuwa tumepika kachai.
Sasa sisi ni akina nani tukatae kukula? Cameraman.
Kiongozi.
Cameraman never takes meals well there.
Cameraman.
Wacha nakula nikiona tu.
Anaonanga watu akikula akiangalia tu.
Itabidi.
Eh? Oh, ama nisonge hivi?
Itabidi.
Ah, iko tu sawa.
Iko sawa?
Iko sawa tu hapo.
Oh.
Kuna hii ya red inaweza saidia.
Na hii hapo? Okay. Mama, mnatumianga jiko? Mnatumianga jiko kupika?
Sasa hiyo ndio chai sasa. Umesikia sasa anaenda mpaka kwa jiko.
Hapana, si mimi nimekaa hapa next nikaiona.
Kwanza hiyo jiko jana usiku tukimaliza kupika, mama sijui alisahau kutoa nje. Sasa ile wakati unajua hizi mattress mbili hapa huwa natoanisha moja.
Oh, sio moja, nilikuwa nafikiri ni identity.
Hii si moja, ni mbili.
Angalia wasichana, wasichana. Wasichana ndio hawa.
Nilikuwa nafikiri
Mama pole, lakini acha tu nimwambie. Unajua jana karibu tuchomekee kwa hii nyumba. Ni mbili.
Wacha.
Sasa hii moja huwa naeka hapa, tunalalia na Jaden. Lakini mama alinifukuza hapa akaniambia niende huku juu ya baridi na kifua yangu.
Oh.
Sasa alisahau jiko ika nini hapa ndani.
What?
Sasa ilikuwa imeanza kushika mattress.
Ah.
Bahati nzuri tuligundua mapema.
Wacha. Kai.
Tungechomekea hapa ndani.
We, mimi ningesema nini?
We?
Mama, si utakunywa chai tena?
Nipatie chai tukunywe na dairy. Nimefurahia kuona je.
Nilikuwa nashangaa mbona unaweka, lakini yako iko wapi?
Mimi nakunywa hii uji.
Oh.
Si ako na uji, kwani uji na chai?
Niko na uji.
Unajua cameraman hawezi kunywa chai. Anaweza akarekodi vibaya.
Hebu afanye kazi yake kijana, hata kunywa uji, utakunywa ukimaliza.
Ila tu mbakishie.
Mimi nitakula watu
Utakunywa tutakubakishia hapa.
Mbakishie tu hata slices tatu.
No.
Anaweza sema sasa juu hamjanipea chakula na mimi sita record.
Afanye kazi vizuri.
Kufika kwa mbele aniambie unajua ilikuwa na shida.
Kwa sababu kulikuwa na njaa.
Abakishiwe.
Director.
Kwani hakuna kabrubad?
Iko.
Hata sijui kama ilibaki.
Kama hakuna usijisumbue. Kama hakuna, achana tu nayo, achana tu nayo.
Oh, sawa.
Hii tunaifinya mikono kidogo.
I think
Mikono unajua naweza kuwa nimekushikilia, nimesalimia auntie boss, kumbe auntie boss naye alikuwa na uncle. Ah, mama.
Karibuni sana sana sana, nimefurahia kukuja kwenyu.
Asante. Yes.
Si tuko tu hapa.
Okay.
Tunashukuru Mungu tukimwambia anastahili.
Wow, wow, wow.
Yes, yes. Na singekataa Linda, hata kama niko hali gani, lazima ningemchukua.
Unajua ukiona watu mbele ya 1,000 ama 10,000.
Wamesema tu nichukue.
Director pole na kunawishia kwa ndoo.
Ai, kwani kunakuwa na shida? Unajua si Wakamba tunanga mila nyingi.
Sufuria ndo iko na shida, ndoo sijaiona.
Sufuria inakuwa na shida?
Haya, Haya.
Mwanaume.
Sufuria inakuwa na shida gani?
Mwanaume kunawa kwa sufuria.
Iko sawa.
Ah, haikwangi poa.
Si poa?
Si
Wewe unajua kwetu sijaisikia hizo mambo.
Wakikuyu wananga mila.
Si hatunanga mambo mingi. Asante. Na imagine nilikuwa nataka kutoka.
Si ulisikia John Kibera akisema hata wao alikuwa anaiba sanduku ya Mkikuyu. Ukisikia ni Mluya anaenda mbio ingine.
Nilikuwa nataka kutoka.
Director, karibuni, acha
Lakini Maggie ananipatia tu story tu story tu story.
Oh.
Nilikuwa nataka kutoka.
Aya.
Kumbe alikuwa anajua. Okay, okay, mama.
Acha niombee chai. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asanti kwa sababu ya kutupea Mungu. Tazama ni wakati tunaenda kukula. Jehova, naomba ukabariki chakula, mabaya ndani yake ukaweze kuondoa. Ambaye sijaomba Roho Mtakatifu wa Bwana apate kuniombea, na ni kwa Kristo Yesu naomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Wow.
Karibu sana. Karibu, karibu.
Asante. Tunashukuru sana mama. Hii nayo tuna mega. Inaitwa kumega.
Kumega mkate.
Uzuri wa kuwa ndani ya kamera unakula lakini mwenye anaona. Hiyo ndio tamu kabisa. Lakini guys tunameza nikisema tunameza wote. Namna hiyo. Tumeza 1 2 3.
Tunameza.
Na washibe venye mmeshiba.
Na muamini. Wewe waamini wameshiba.
Waamini.
Hiyo chai ni tamu.
We.
Ntamu.
Hey. Ina donjo.
Mm. Lazima ni kama Maggi.
Nani amepika hii? Imepikwa na jiko. Na mnajuanga kuna kuanga na utamu fulani wa chakula imepikwa na jiko na yenye imepikwa na gas.
Eh? Mhm.
Na gas.
Mm.
Ya gas haivi.
Sasa sikia sasa.
Inaivanga na haraka.
Ni inakuanga speed.
Hata
Ni ukweli lakini hiyo kitu.
ni ukweli.
Ile kitu najua ni mahindi choma. Mahindi choma ni.
Lakini ndio hii chai hii nini iive. Chenye nimepitia leo. Unajua makaa inalala hapa nje. So ilinyeshewa. Asubuhi nimeteseka kuwasha hii jiko. Unawasha karibu nimalize viberiti zote.
Wow.
Nikiwasha.
Wow, wow. We.
Lakini si Mungu ni mwema.
Mungu ni mkubwa.
Mungu ni mwema.
Lakini mam, yeah, like mimi natamani sana nikikuwa mkubwa nikuwe kama wewe. Yaani when I grow up I want to be like you. Kwa sababu imagine wewe unaacha mam, mimi nilienda kwa sitting room yake pale Runda.
Hebu je, kula mkate.
Hai. Mimi hapo hata ungenipiga risasi ya mahali pengine singetoka.
Ungetoka?
Lakini by the way, I respect the fact that she decided to choose gospel over the world.
Yeah.
We, mom, how do you feel like when you sleep here?
Mhm.
You feel comfortable?
Very comfortable. I have peace. I'm very comfortable.
Sa Joy akikuja mnalalanga aje mkiwa watatu? Na Jaden.
Hivyo hivyo. Oh, Jaden, si naona mattress ni mbili.
Joy, Jaden, oh.
Na mimi alafu mom peke
Mattress ni mbili.
Oh, inasukumwa hivi.
yake.
Mm.
Hapo.
We. Okay. Guys, as you can see, this is our family and the family is doing more than fine. We are taking the bread.
We are happy.
Oh yeah, we are happy. Nataka unataka kuniambia not taking, it's having.
Sasa nasikia hiyo sasa ndio nafurahia. Eh?
We are happy.
She is happy.
Wow. Linda, hebu tuambie unasikia aje?
Yes. Nikipewa hata nafasi ya kuruka juu nitaruka juu. Juu nafurahia hata kama hatuna ile like tuko na furaha. Nikisikia kitu inanisumbua nikiambia mam hapa ananiongelesha, lakini sasa nikimwambia shida ni ako na mimi naona tu ako na wasiwasi kila wakati director.
Wasiwasi ni nini? Mama, open up. Ama amesha kuopen up kidogo akakwambia? Tuambie.
Hajaniambia chochote mimi, that's why nimekualika tu bila ya kujua.
Wasiwasi yangu ni mi sina shida, mi nimezoea maisha, lakini nikiona huyu mtoto ako hapa na mtoto, hiyo ndio niko na wasiwasi mingi sana.
Okay. Okay, kiaje?
Wakilala tu chini vile nalala, mi nimezoea, mi si nimezoea, mi nimezoea, lakini naona sasa nikiwaangalia sasa nashikwa na wasiwasi.
Ah. Okay.
Mm.
Wow. Linda,
Yes.
what I can tell you, no any permanent, no any nini situation inakuanga permanent. Like right now, a lot is happening, eh? But kumbuka tumekula ng'ombe, tumebakisha mkia. Utashindwa kutafuna mkia? Do you understand what I mean?
Yeah.
Kuna wakati ilikuwa mlima. Mimi nikikwambia ati twende Mombasa tutapata mtoto, nilikuwa tu nakwambia, sikuwa na any copy. Unaona? But as the time goes by, nimeongea kizungu mzuri. Yes, utapata things will happen by themselves. Vitu zitajipa tu zenyewe. Pole pole, mdogo mdogo tu. Trust the process. Si ndio?
Sasa director hapa sasa.
Hebu niambie, sema tu, haina shida. Sema tutakusikiza. Linda, feel free. Feel free. You've been like more than my sister and I feel it inside me. Yes.
Shida ni mama anajaribu vile anaweza nikuwe na furaha. Najaribu vile naweza nipate kila kitu nataka.
Okay.
Sasa shida ni hii wasiwasi yake ndio mimi pia inanipe wasiwasi. Wakati mwingine atakaa aanze, unajua ako na wasiwasi ya vitu mingi hata si yake tu.
Kama jana tumekaa tu kidogo, ananiuliza, "Linda, ninaambia Mungu anifanyie kitu, anifanyie tu juu nimekuwa nikiombea wengi wanafanyiwa." So nilikuwa namuuliza, "Mam, kitu gani unaambia Mungu akufanyie yenye bado unaona kama amechelewa kukufanyia?" Akaniambia, "Ni vitu mingi Linda, lakini yenye sasa inanikula kichwa ni wewe, mtoto na Junior." So imekuwa kitu yenye pia mimi inanipee stress kidogo, hii wasiwasi ya mama. Akitoka huku nje ya mwezi mkaona. Hapa ndani niko na yeye, nimekaa na hizo masiku chache, ninaona. Ninaona. Hata akikuja huko nje ajaribu ati anafurahia, like, anakuonesha ako sawa. She's not okay. I know she's not okay 'cause nimekuwa nikikaa naye. She's not fine. Ako na wasiwasi, ako na vitu mingi. That's why mi niliwalika hapa bila yeye kujua. Mkuje muone hali yenye ako.
Sasa hapa mtaniangusha.